Habari zenu marafiki zangu wote ambao tunaendelea kujifunza katika ukurasa wangu wa James Digital Library. Leo ni siku ambayo tuliahidi ama niliahidi kuwaletea somo la mzungumzaji muhamasishaji ama kwa lugha ya Kimombo motivational speaker and motivational speaking. Na katika somo letu la leo tutakwenda kujifunza mambo 8 ya kuzingatia kwa mzungumzaji muhamasishaji. Mambo 8 muhimu ya kuzingatia kwa mzungumzaji muhamasishaji kama unataka kuwa mzungumzaji muhamasishaji mzuri, mwenye kueleweka, mwenye kuleta matokeo chanya kwa wanaokusikiliza, uweze kuzingatia haya. Kwanza, kabla tujaingia kwenye hayo mambo 8, tuangalie mzungumzaji muhamasishaji ni nini ama motivational speaking ni nini. Mzungumzaji muhamasishaji ni hali ama kitendo cha kutoa mazungumzo ama cha kuzungumza mbele ya kundi la watu kwa makusudi ya kubadilisha mtazamo wao, fikra zao, matendo yao, ili waweze kubadilika na kutoka kwenye hali yao ya chini inayowakabili kwenda hali ya juu ya mabadiliko chanya, ama wanasema improvement, waweze kuimprove kutoka kwenye hali yao waliokuwa nayo wakati unazungumza nao, kubadilika kwenda hali nyingine ya juu ambayo ni bora zaidi kuliko uliowakuta nayo. Kwa katika definition ama tafsiri ya motivational speaking ama mazungumzo ya uhamasishaji, tuna vitu vya kuzingatia ambavyo ni kubadilisha. Neno kubadilisha ni la muhimu sana, ama hali ya kubadilisha watu ni ya msingi sana, na kutoka kwenye hatua ya chini kwenda hatua ya juu. Kwa mfano, umewakuta watu katika hali duni za kimaisha, ni watu wamekaa katika maeneo ya vijijini, ardhi wanayo, lakini kwa sababu ya mtazamo wao, kwa sababu labda asili walionayo na tabia walionayo, hawajabadilika na kuona ile fursa ya ardhi. Kwa hiyo unakwenda kuongea, kuwahamasisha ili waweze kufunguka macho na kuona zile fursa, wabadilike, waanze kulima, watoke kwenye hatua moja kwenda nyingine, wapate mazao, wapate chakula, wapate biashara, waendelee. Kwa hiyo unakuwa umezungumza nao, umewahamasisha, wamehamasika, wamechukua hatua, wametoka chini juu kwa kutokuwa nacho kitu, kuwa na chakula na mazao ya biashara na mazao ya chakula, wamekwenda kwenye hali ya kuwa na mazao ya chakula na mazao ya biashara, tayari umewabadilisha. Kwa motivational speaking ama uzungumzaji wa uhamasishaji unalenga kuleta badiliko la kweli katika maisha ya watu, kubadilisha mtazamo, kubadilisha fikra na matendo. Sasa twende kwenye mambo 8. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza kwenye la kuzingatia wewe mzungumzaji mhamasishaji, ili uwe na mafanikio na uwe na impact na uathiri jamii yako na uweze kubadilisha, ni saikolojia. Elimu ya saikolojia. Saikolojia ni nini? Saikolojia ni uwezo wa kusoma akili ya mwanadamu na tabia. Uwezo wa kusoma akili ya mwanadamu na tabia. Wazungu wanasema study of human mind and behavior. Human mind and behavior. Wewe kama mzungumzaji, tafuta, tafiti, soma, hudhuria semina, makongamano na madarasa yanayofundisha saikolojia, uweze kujifunza saikolojia ni nini, kwa sababu kwa kutumia saikolojia utaweza kufanikiwa kujua watu wa aina hii au watu wa aina hii, watu wa kabila hili, watu wa rangi hii, niwasaidieje. Saikolojia itakusaidia, utaweza kujua nikiwa na watu wa eneo fulani hapa Tanzania niongeje, nikiwa na watu wavivu niongee vipi, nikiwa na watu wenye tabia ya vivu niongeje, nikiwa na tabia ya watu wafanyaji kazi vizuri lakini hawana mafanikio niongee nao vipi, nikiwa na tabia naongea na watu labda wafupi niongee vipi, nikiwa naongea na watu warefu niongeje. Saikolojia inafundisha ili uweze kumpata mtu mrefu uongee naye vipi, mtu mfupi uongee naye vipi katika mambo ili uweze kumfanikisha. Mtu ambaye ni maskini uongee naye vipi ili uweze kumsaidia. Mtu ambaye ana level ya kati ya maendeleo uongee naye vipi. Saikolojia itafundisha. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili cha kujifunza wewe kama mwanasaikolojia ama cha kuzingatia wewe motivational speaker ni uhalisia. Hakikisha mambo yote unayoongea yana uhalisia wa maisha yako, maisha yako wewe mwenyewe.
Tafiti zinaonyesha kwamba wazungumzaji wengi waliofanikiwa katika motivational speaking ni watu waliokuwa wanaongea maisha yao binafsi yenye mguso. Yaani unaelezea story yako mwenyewe binafsi yenye mguso. Kwa mfano, ulikuwa katika level moja ya chini ya umaskini, kwa sababu ya jitihada zako ukafanikiwa, ukafanya moja mbili tatu, ukaanza biashara katika mazingira magumu, ukajitahidi, ukakazana. Storyteller of a good storyteller of your own life, reality ya maisha yako yaliyofanikiwa, utaweza kuwa mzungumzaji mzuri wa uhamasishaji na utaweza kubadilisha maisha ya watu wengi, kwa sababu wataangalia ulipo na ulikotoka, watavutwa na watabadilika na uhalisia. Watu hawabadiliki na story, hadithi za kubuni. Tunao wa motivational speakers wengi ambao wametutangulia, wengi walikuwa wanasema maisha yao yaliwagusa watu. Jambo la tatu ambalo nataka tujifunze ni uzoefu. Uzoefu. Usianze kazi ya uzungumzaji wa uhamasishaji kama huna uzoefu kwenye jambo unalotaka kulizungumzia. Kwa mfano, unataka kuwahamasisha watu waanze biashara labda ya nguo ama biashara ya chakula, huna uzoefu nayo, hujui ups and downs za biashara ile, unakuwa unaongea nadharia. Motivational speaking, kanuni moja ni kuwa na muda wa kutosha kwenye jambo unalozungumzia. Utakuwa unazungumzia vitu vya kweli halisi vyenye mguso, kwa sababu una muda nao, una uzoefu nao. Kwa hiyo hata ukiwaelezea watu, jamani, kuna hiki, unaweza ukakishinda. Kuna mafuriko wakati wa kulima, kuna wadudu, lakini unawashinda kwa sababu moja mbili tatu, kwa kufanya hivi na hivi unaweza ukashinda. Usizungumze vitu ambavyo huna muda nao wa kutosha. Jambo la tano ni mafanikio. Mafanikio. Hakikisha jambo unalotaka kulizungumzia umefanikiwa katika hilo. Hiyo ndio siri kubwa ya wazungumzaji wahamasishaji. Usiingie kuwa mzungumzaji wa uhamasishaji kama huna mafanikio kwenye jambo unalotaka kwenda kulizungumzia ama kwenda kuhamasisha watu katika hilo. Huna mafanikio nalo, kwa sababu tunalenga kwenye uzungumzaji wa uhamasishaji, tunalenga uhalisia, tunalenga ukweli, tunalenga kubadilisha maisha ya mtu. Sasa kama huna mafanikio kwenye hilo jambo, usiguse, achana nalo, uliwezi. Unakuta mtu anakwenda kuzungumza kuhusiana na masuala labda ya kuhamasisha watu waingie kwenye mziki, wakati hajui hata sauti kuimba, hana hata single moja, hana hata CD moja ya kubabaisha. Ni motivational speaker wa masuala ya mziki. Hauwezi ukafanya namna hiyo. Ni motivational speaker wa masuala ya ndoa, kwa mfano, hajawahi kuishi kwenye ndoa, hajawahi kukaa hata mwaka mmoja hata miwili, lakini anakwenda kuhamasisha masuala ya ndoa. Huwezi kuwa na uhalisia, huwezi kushirikisha mafanikio yako katika hilo swala likawavuta watu wakabadilika. Kwa jipe muda kwanza uweze kufanikiwa ndio uende kuzungumza. Kuna bwana mmoja tulikwenda kuhudhuria mafunzo fulani, yeye akaitwa kama motivational speaker, azungumzia mafanikio. Ukimwangalia yeye mwenyewe anatuhamasisha tufanikiwe. Kwa kweli yeye mwenyewe anaonekana amekwama kabisa kimaisha, amekwama kabisa, yaani amekamatika, amefeli, alafu anataka kutuhamasisha sisi kufanikiwa kimaisha. Baada ya pale akatufuata pembeni, akawa anaomba nauli. Sasa unakuta mtu anaomba nauli, alafu huko ametoka kuzungumzia kwamba tutafanikiwa, yeye amefanikiwa katika hili, katika kwa anakosa ukweli na unakuwa ugusi maisha ya watu kwa sababu unazungumza uongo. Kuna jambo moja nimezungumzia la juu yake kabla ya hili nitoe mfano mwingine wa swala la muda. Hii pointi ya 4. Unakuta mtu mwingine anataka kuzungumzia masuala ya ndoa, kwa muhamasishaji, motivational speaker, masuala ya ndoa, lakini hana muda kwenye ndoa. Ana miezi miwili mitatu, miezi sita tayari kwa ajili ya mashamshamu yale ya harusi na nini. Anataka azungumzie, awe motivation, ahamasishe wengine kwamba ndoa ziko hivi ziko hivi, wakati hajajipa muda. Wazungu wasema time will tell. Usiwe na haraka, jipe muda.
Kwenye ndoa. Wapo watu wamekaa ndoa miaka 20, 30, lakini hawazungumzi kuhusu ndoa. Wanajipa muda ili wakiwa wanatoka sasa kuhamasisha watu, kufundisha watu, kufariji watu, kuinua mioyo ya watu, kubadilisha mtazamo wa watu kuhusiana na masuala ya ndoa kwa mfano, wanaweza kugusa watu na kubadilisha. Katika biashara pia, katika ugunduzi wa vitu mbalimbali, viwanda, watu ambao wamefanikiwa kumotivate watu ni watu waliokaa kwa muda mrefu kwenye viwanda, kwenye biashara. Tumeona kina Reginald Mengi hayati, tumewaona wamefanikiwa na walikuwa wanahamasisha watu, wanaguswa na watu wanabadilika, kwa sababu wao wenyewe wamejipa muda. Kwa muda na uhalisia na uzoefu vinaendana. Hakikisha hivi vitu unavyo kabla ya kuingia kwenye motivational speaking. Usiingie tu kwa nadharia, hapana, utakuwa unakosa. Jambo la sita ni ishi unachokizungumza. Ishi unachokizungumza. Watu wengi wanapenda kuwaona wahubiri, wachungaji wakiishi wanayozungumza, lakini hata motivational speaker pia tunatakiwa tuishi kwenye kile tunachokizungumza. Unawaambia watu fanyeni kazi, unawahamasisha, unawamotivate wafanye kazi, lakini wakiangalia maisha yako wewe motivational speaker, huwezi hata kufagia, huwezi hata kunyanyua jembe, unalala tu muda wote, huendi kazini, huendi wapi, lakini baadaye unatoka kwenye mitandao ya kijamii, unatoka kwenye majukwaa, unamotivate watu wafanye kazi, wakati wewe mwenyewe unataka kulala bure, kula bure, kuishi bure. Jambo la tano kwa mzungumzaji muhamasishaji ni nini? Jambo la tano ni mafanikio. Wanasema personal achievement. Ukitaka uguse maisha ya watu vizuri, hakikisha una mafanikio ya kutosha binafsi kwa yale unayozungumza. Kamwe katu usiingie kwenye kuhamasisha watu ama kuwa motivational speaker kama huna mafanikio binafsi ya kushikika, ndio yanayoonekana, kwa sababu uzungumzaji wa uhamasishaji ni uhalisia wa maisha yako binafsi. Unakuta mtu anaingia kuzungumza na watu kuhamasisha kwamba kuna mafanikio haya, kuna mafanikio haya, kuna mafanikio haya, kuna mafanikio ya biashara, kuna mafanikio ya kazi. Mkifanya jitihada kwenye maisha mtafanikiwa kwenye michezo kwa mfano, kwenye kuimba, wakati yeye mwenyewe hana mafanikio yote. Yeye mwenyewe bado ana struggle. Hapana. Tafiti zinaonyesha kwamba watu waliofanikiwa zaidi wakitoka kwenda kuongea na watu waliokuwa katika hali za chini ama za kati, wanakuwa na mguso zaidi, kwa sababu watu wanaona uhalisia. Ile hadithi ya huyu mtu anayohadisia kutoka kule alikotoka chini mpaka juu inawagusa na wanajua kwamba inawezekana. Kwa sababu lengo la kumotivate ni kuwaambia watu kwamba kwenye kile unachokifanya inawezekana kufanikiwa. Sasa unazungumza mafanikio wakati mwenyewe huna mafanikio, haiwezekani, huwezi kugusa watu. Kuna semina moja nilihudhuria, mtu mmoja aliitwa azungumze kuhusiana na mafanikio ya biashara. Kwa kweli yeye mwenyewe alikuwa amechoka sana kimuonekano, lakini sio muonekano tu pia hautoshi kujaji mtu. Tukapata majibu baada ya yeye kumaliza, tumekaa pembeni nje, anatuambia bwana, naomba shilingi 500, naomba buku, naomba 500, 500, 1000 ya nauli. Hana kitu. Kumbe ni mzuri tu wa kuongea, lakini achievement, personal achievement hana. Kwa maisha yake hayana mguso. Kwa wanaokufahamu utakuwa wapati na utawasababisha lolote. Kwa jipe muda upate mafanikio yanayoonekana ya kushikika, ili speech zako ziwe na mguso kwa sababu ya uhalisia. Jambo la sita, ishi unachokizungumza. Yes, ishi unachokizungumza. Tunarudi tena kwenye mguso. Motivational speech lazima ziwe na mguso, na mguso unatokana na uhalisia wa watu wanaokuwa wanaishi ile maisha. Kwa mfano, unahamasisha watu wasiwe na migogoro kwenye ndoa, lakini watu wanakuona wewe kwenye speaker, kwenye stage unaelezea mipango mikakati ya kuepukana na migogoro ya ndoa, wakati mwenyewe unampiga mkeo kila siku, ama wewe mwanamke unamtukana mumeo kila siku. Unakosa kitu tunaita kuishi katika kile unachokizungumza. Ama unazungumziana na vijana waache uvivu wafanye kazi, lakini kiuhalisia wewe mvivu, wewe mwenyewe binafsi unalala mpaka saa 4, saa 5, saa 6, Hufanyi kazi, lakini kwa sababu unaongea, Mungu amekupa kipaji cha kuongea, basi ukikaa kwenye jukwaa unazungumza kuhusiana na kuchapa kazi, lakini mwenyewe sio mchapa kazi. Kwa ishi unachokizungumza. Wazungumzaji wengi ambao wamefanikiwa kwenye masuala ya kumotivate waliyaishi yale maisha. Mtu akikwambia mimi nilistruggle, nilifanya kazi, nikawa nikabuni kiwanda, nikabuni biashara, ni kweli alifanya, alikuwa katika uhalisia. Jambo la saba, kubali wazungumzaji wengine. Yes, kubali wazungumzaji wengine, motivational speakers wengine unaowasikia wakubali. Hii ni principle moja katika communication skills inasema ili uwe mzungumzaji mzuri ni lazima uwe msikivu mzuri. Kuna motivation speakers wengi hawataki kusikiliza wengine, hawataki ku appreciate ma speakers wengine, hawataki kukubali ama kuthamini kile ambacho ma speakers wengine wanazungumza, wanadharau. Kwa ukiwa mzungumzaji ambaye huwezi kuthamini wengine, huwezi kuwa na vitu vipya vizuri kila siku vya kushirikisha jamii yako na kusaidia. Utabaki pale pale, hutakuwa, kwa sababu wewe sio msikilizaji mzuri. Twende jambo lingine la mwisho la nane, ni kuwa mwandishi mzuri. Ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri ama mhamasishaji mzuri, motivational speaker mzuri, ni lazima uwe mwandishi mzuri, kwa sababu wanasema ili uweze kwenda mbele za watu lazima ujiandae katika maandishi. Hata mimi kabla sijaja hapa nimejiandaa kwenye maandishi kwanza, ndio naweza kaja mbele yako nikazungumza kwenye vitu ambavyo niliviandika kwa mtiririko mzuri. Jua unapokwenda mbele za watu utaanza kuzungumza nini, utangulizi wako kwenye main board yako, mazungumzo makuu yako, utakava vitu gani, mambo gani utazungumza na utamalizaje. Pangilia vitu vyako vizuri. Kuna taarifa moja nilikuwa nimeisikia kutoka kwa aliyekuwa akifanya kazi na Mwalimu Nyerere, mmoja ya waongeaji maarufu sana duniani, Afrika na duniani, Mwalimu Nyerere, hayati baba wa taifa. Alisema Mwalimu Nyerere alikuwa akitoa speech zake vizuri zenye mvuto na kugusa maisha ya watu, kwa sababu alikuwa anaandika vizuri, ni mwandishi mzuri. Kwa hiyo uweze kuongea vizuri, lazima uweze kuandika vizuri. Panga notes zako vizuri, panga mijadala yako vizuri. Hata rais mstaafu Benjamin William Mkapa alikuwa mwandishi mzuri sana, ni mwandishi mzuri, ndio maana speech zake zilikuwa zinaeleweka, zimepangika. Natumaini umezielewa pointi zetu 8 za motivational speaking. Usisahau kujifunza saikolojia ni jambo letu la kwanza. Jifunze saikolojia ya kuishi na watu na kuongea na watu ili uweze kufanikiwa kuwapata. Ishi maisha ya uhalisia. Usisahau kitu unachoongea kiwe halisi, sio story, hasa uhalisi wa maisha yako wewe, ndivyo uweze kupata watu. Tatu, jipe muda, usikurupuke. Usione, usitamani tu watu wanavyoongea, wanavyopendwa katika kuongea, wanafanikiwa kwenye kuongea ukatamani. Walichukua muda mpaka wakafika hapo. Na wewe jipe muda, usikimbilie, jipe muda. Pata uzoefu, pata mafanikio binafsi, personal achievement, ndio uweze kuzungumza lile jambo. Kwenye michezo pata mafanikio, kwenye kilimo pata mafanikio, kwenye biashara pata mafanikio, ndivyo uende kuzungumza. Usizungumze bila kufanikiwa kwenye hilo jambo unataka kwenda kuzungumza kwa watu ili wa motivate. Mwiko kabisa, katu usifanye hivyo. Ishi uhalisia. Ukisema mimi nampenda mke wangu, basi iwe hivyo kweli kwenye wale wanaomotivate, umpende kweli, sio huku unampiga huku mbele za watu unasema unampenda. Na kubali wazungumzaji wengine, kubali wazungumzaji wengine. A good listen. Na mwisho, kuwa mwandishi mzuri. Nimetaja mifano ya marais wetu Benjamin William Mkapa, nimetaja hayati baba wa taifa, lakini hata pia president wetu wa sasa ana speech nzuri sana zinavutia. Kwa sababu nini? Anaandika vizuri. Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli ana speech zenye mvuto, ana data kichwani kwa sababu anafanya research, anatoa data mpaka takwimu mpaka watu wanashangaa hizi zinatoka kwa mtu ama kwenye kompyuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameamua kuwa good listener, good writer, good researcher. Kwa akienda mbele za watu anaongea speech zenye mivuto zilizosheheni taarifa za kutosha. Asante, jifunze kuwa good motivational speaker mzuri.
Kuzingatia hayo mambo nane na utafanikiwa. Jifunze kwa wengine, jifunze kwa viongozi wetu, na Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye somo lingine wakati mwingine.